Unajua kuna vyeo ambavyo tangu hata nikiwa mdogo navisikia hivi vyeo, pengine urais, waziri mkuu, sijui waziri, wabunge, hivi vyeo navisikia, vipo hivi, sio mali ya mtu, yani ni vipo. Pengine ya uaskofu, nasikia uparoko, nimevisikia mama mkuu, tangu nikiwa mdogo navisikia. Sasa hivyo sio mali ya mtu, ni vyeo pengine vya kanisa au vya serikali. Sasa hakuna mtu anaweza kuviprocess aseme ni mali yangu binafsi. Sasa inapotokea kwamba umeingia kwenye mojawapo ya hivi, yani usijiue, usijikungute, ufikiri bila wewe mambo hayaendi. Yani kuna watu ambao wanaziba, hawashirikishi kitu kwa wenzao, yani wanajitutumua navyo mpaka wanataka kufia hapo ofisini, kwa sababu yani hashirikishi. Hata akisafiri hujui chochote, yani hujui chochote. Yuko na msaidizi, si yuko na nani, hajui chochote, yani wewe unafia hapo. Sasa nikuombe, hivi vitu vipo, sio mali yako, yani hivi vitu vipo tu. Usijikungute mno, usimalize afya yako. Tambua kwamba unatumikia, ni vya utumishi. Tumikia ukiwa unashirikiana na wenzako, itafanya mambo yaende vizuri kwa haraka, na ikifika muda wako umeisha, tulia, step down kwa unyenyekevu, endelea, utaheshimika. Wengi mnajitutumua mno, mnajimaliza wenyewe mpaka afya zinaisha, mpaka mtu yani kabisa, yani uonjui, yani umepossess mno, yani ume center power kwa mwenyewe, yani hii wengine wanajikunguta, wanafikiri bila wao mambo yani hayaendi. Hii itakuumiza, itakuumiza. Nikuombe tu hekima, jua kabisa hivi vyeo ni mali ya kanisa. Mimi ni paroko, najua kabisa ni paroko, lakini hiki cheo ni cha kanisa, sio changu. Ni cha mama kanisa, kimekuwepo tangu na tangu, na ninashika tu kwa muda na itatokea nitaacha. Hiyo nafahamu. Kwa hiyo lazima tuwe na hiyo, tuwe na uelewa namna hiyo. Ukiwa na uelewa namna hiyo, utatumikia ukiwa unashirikisha wenzako, unafanya vitu vizuri kwa na wenzako, hautajiua peke yako. Sijui nisemeje, lakini nafikiri hebu tafuta hekima. Kama ni kiongozi, hebu tafuta hekima kwenye haya maneno. Tambua hivi vyeo vipo tu, vipo na ni kwa ajili ya utumishi. Na ukipewa tumikia, shirikisha, usijiue. Usifikiri bila wewe mambo hayawezi kwenda, yataenda tu. Ikitokea umekufa leo, anapewa mtu mwingine, mambo yanaenda kama kawaida. Na ardhi ina watu wengi sana waliofikiri bila hao mambo hayaendi, na wamekufa na mambo yameenda. Nikuombe mwanangu, ndugu yangu, usijiue, shirikisha mambo, shirikisha wanadamu wenzako. Huwezi kufanya kazi peke yako peke yako, utajiua bure. Nakutakia siku njema.